Hello my people, this is Mr. B, ukipenda Mr. Bishop. Welcome to the show G47 and today niko na mrembo hapa kwenye show. What is your name?
My name is Saida Wekulo. I'm from Kakamega, but now I'm in Nairobi. I'm in Nairobi. I'm working in Nairobi. Yeah, that's why I'm here.
Okay. You said your name is?
Saida Wekulo.
Saida.
Yeah.
Okay, Saida.
Yes.
I have this question.
Yeah.
What do people do that make them poor?
According to me, ina depend, sometimes ina depend venye Mungu, venye mtu anatoka chini. Kuna wale watu wenye wanatoka chini wakiwa matajiri and then wanafika mahali wanajiconfuse, yani wanakosa msimamo, hawana mpangilio ndani ya maisha yao, ndo inafanya wakuwe maskini. Saa unajua kuwa tajiri inategemea venye unajipanga, yani ukuwe na mpangilio mwema, ukuwe na msimamo. Kuna watu wanapotelea kwa vitu za dunia, wengine wanakuwa kama akiwa man anaona ako na pesa anaamua kuwa womanizer. Yeah.
Kuoa mwanaume ako na pesa as a lady, do you become rich?
It depends venye mnalinda hiyo, venye mtanini. Unajua unaweza oa mwanaume mwenye ako na pesa na akuje ajichanganye na mambo ya kidunia, ajiconfuse, then mkose, muende, but at the ending mkuwe poor. So ukipata mwanaume mwenye
Ah, as in mwanamke ana pesa aolewe na mwanaume ako na pesa, inafanya mwanamke akuwe rich pia yeye.
It depends venye mwanaume atamsupport. For example, akimfungulia biashara na mwanamke afanye bidii, si ata become rich. Biashara ikifanya poa, si atakuwa rich. Yeah. Yes, of course.
Sawa. So kanisa ama religion pia inachangia watu kukua maskini?
No, no. Hii haichangii kabisa.
Sababu unajua kuna watu ambao wanakaa kwa kanisa kila siku kila siku kila siku and then now hawafanyi kazi and what they become poor.
Yeah, ni ukweli ukiconcentrate sana kwa kanisa yani mawazo yako kuwa kwa kanisa, unakaa tu kwa kanisa uko, yani utafuti we una kazi yako ni kukaa tu hapo hivyo kwa kanisa, obvious utakuwa poor. Yeah.
Okay, sasa nini tunafaa kufanya as Kenyans wale ambao wako chini wafanye nini ili maisha yao ibadilike?
Si ni kujituma tu na wafoka, yani ukuwe na work hard na by the time una work hard, kuna mtu anaweza work hard anapata pesa ndio, but haimsaidii. Uki work hard na unatumia pesa yako vizuri, yani uachane na mambo ya kidunia, ufocus kwa mambo yako kabisa, unakuwa rich.
Mambo ya dunia ni gani hiyo?
Wengine wanakuwa manini, kuna wengine wanakuwa makahaba, kuna wengine wanataka waenjoy, waende kwa big restaurants waenjoy, yani wapige sherehe sana kwa wingi, wajienjoy, yani juu amepata pesa anataka enjoy kabisa, anasahau maisha ya kesho.
Na si ukipata pesa unafaa kupigia mwili pole?
Ndio, but not ile sana. Yeah.
Okay. That's good. Swali yangu ya ni second last.
Yeah.
Ni biashara gani mtu akifanya ama ni kazi gani mtu akifanya kulingana na maoni yako inaweza mfanya akuwe tajiri haraka?
Ya kuwa tajiri haraka hailingani na kazi, inalingana na we mwenyewe na msimamo wako we mwenyewe. Mimi for example, nikitaka kuwa tajiri na niachane na mambo mingi kabisa, ni focus kwa kazi yangu, pesa yangu naitumia vizuri, naeka kwa resources, yani na invest pesa yangu vizuri na become rich haraka.
Okay.
Yeah.
Okay. What advice unaweza pea your comrades, your age mate?
Si ni wajitume tu kwa hii dunia, ni kujituma tu na work hard na kujituma na wachane na mambo ya sijui nataka kujilinganisha na fulani. Uwe kuwa tu wewe na utumie pesa yako venye unajua, yani ujitume na ukipata pesa yako unatumia vizuri, unaweka kwa investments. Uta nini, utago far. Yeah.
Na wewe unakubali ati serikali ya President Ruto imefanya watu wa Kenya kuwa maskini?
Hapo siwezi ongea sana, I don't know.
You don't.
Hapo siwezi ongea.
Wewe hujaathirika?
Yeah.
Kwa sababu kwa mshahara.
Yeah, mi bora end month ifike yangu ingie.
Okay. If that said, maybe nakupatia nafasi ya mwisho kusema hi to your watu wenye unajua, watu watatu peke yake. Say hi to them na pia unaweza waambia wa subscribe kwa channel yangu ni G47 TV pale YouTube. Who are they, your friends?
Guy. Whoa, I don't know whom I will On.
You have no friends? No, just the best three of your friends.
Guy. I have my friends are my, they come from my family.
Yeah, that's okay.
Honestly, I don't have friends, but I can. My friend Jamali Wekulo, who is my brother, Yusuf Wekulo, still my brother. And the last one, my friend whom I love, yani mwenye napenda kabisa, my dad Ismail Wegulo. Yeah.
Okay, thank you so much. Nilikuwa na Wekulo Saida, si ndio?
Yeah.
Yeah, nilikuwa na Wekulo Saida kwenye show na wote ambao amewasalimia, please make sure unawaambia wafike pale YouTube, watakuona ukiongelelea kuhusu why people will always be poor. So G47, this is Mr. B. See you in the next video.